Tumesikizana watu wa Kanairo? Wacha tukubaliane Sakaja ni one term. Wacha nione watu wanasema Sakaja ni one term, one term, one term, one term. Wacha tusikizane, chama ni DCP, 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 DCP. Wacha tusikizane, Kasongo aende nyumbani, Kasongo aende nyumbani. Alafu siku ya Ijumaa tukutane kwa Inspector General. Sawa sawa? Asanteni sana.
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Mbuya umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. Harambee. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Nyamakima mjambo. Happy Valentine. Muko sawa sawa watu wetu, hata kama shida ni mingi, munajisukuma hata tukifinywa na Kasongo. Huyu anaitwa Gethenji. Sasa Nyamakima nimekuja na viongozi tukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu. Tumekuja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tumekuja na Cleophas Malala, tumekuja na kijana wetu mjumbe wa hapa Amos Mwago, tumekuja na gavana mtarajiwa James Gakuya, tumekuja na viongozi wengi. Watu ya Nyamakima tumetembea Kenya nzima, na mimi naendelea kutembea kusikiza ground. Hapa Nyamakima munasemaje? Ati Nyamakima munasemaje? Nyamakima munasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Nyamakima oye! Mimi nimerudi hapa nikiwa naibu sana. Mimi nilileta Kasongo hapa Nyamakima, si ndio? Nikamtetea, nikasema akichaguliwa mambo yetu itakuwa sawa. Tukaingia na yeye ofisi, tukakosana na yeye juu ya watu ya Nyamakima. Akaongeza ushuru container kutoka 2.8 million akaweka 3.5, nikamwambia haiwezekani. Si mnakumbuka? Watu ya Nyamakima wakakuja kuniona Karen, nikasema ushuru hawezi ongezwa kutoka 2.8 million per container to 3.5. Kasongo akaniita akanisomea kama mtoto, akisema wewe unakutana na watu ya Nyamakima ukiwa nani? Hii Kenya ni yangu, mimi ndio rais. Nikamwambia wewe, mimi tulichaguliwa na wewe na mimi nilipigiwa kura, Na kura ulipata hapa Nairobi na Mlimani ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Na kwa hivyo lazima watu ya Nyamakima, watu ya Taveta Road na watu ya Gikomba wasikizwe. Hatuwezi pandisha ushuru. Na ndio kuanzia siku hiyo Kasongo akaanza kunipangia njama vile atanifukuza kwa ofisi. Nikakuja hapa Wakulima Market, alitaka kufukuza watu ya wakulima wakiwa na Sakaja. Nikamwambia hawezekani. Akaanza kunipangia njama ya kunifukuza ofisi. Akaenda hapa Mtoni, hapa Kariobangi, akaanza kubomoa manyumba ya watu wetu. Nikamwambia huwezi bomoa manyumba. Sisi tuliahidi watu ya Nairobi tukichaguliwa hatuwezi bomolea watu. Akaanza kuua vijana ya Gen Z. Nikamwambia mimi ni mzazi, mimi ni Mkristo, mambo ya kuua watoto siwezi kubali. Akaanza kuiba mali ya Kenya, akaharibu masomo, akaharibu matibabu, akaharibu biashara, akaharibu kila kitu. Tukakosana na yeye, akatafuta pesa, akapatia wabunge wanifukuze, wakanifukuza. Mimi nikarudi kwa wananchi. Si niko hapa leo? Si niko hapa? Mimi naomba msamaha kwa kuletea nyinyi Kasongo. Naomba msamaha, mumenisamehe. Lakini kufanya makosa si baya, ubaya ni kurudi. Mimi nataka tusaidiane, tusahihishe hiyo makosa. Tuseme Kasongo ni one, Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish. Mimi nataka kuuliza watu ya Kanairo, nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu hospitali? Nani ameuza mali yote ya Kenya? Nani ameiba mali yote ya Kenyatta National Hospital? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Nyamakima msijali. Tumebaki mwezi 15 tufukuza huyu Kasongo. Mkuja tuketi na serikali mpya, tupange mambo yenu. Tupange mambo ya containers, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya masomo. Mimi nataka kuambia nyinyi mjiandikishe kura na vijana ya Gen Z mkuwe na vitambulisho. Tunataka saa 9 asubuhi mkuwe kwa laini, tufukuze Kasongo aende wapi? Huyu Kasongo anatubeba ufala, anatuambia ati atapeleka Singapore. Si ni uongo? Nyinyi mnaamini kuna mambo ya Singapore? Sisi tunasema akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Wacha tujifanye chini Kasongo mumchekelee. Tujifanye. Sasa watu ya Nyamakima, mimi nimekuja hapa, mnajua mimi ni Mkristo, mnajua mimi napenda Mungu, mimi unajua nilikuwa nachunga kuku, mimi siwezi umiza mtu yeyote. Hii mambo ya container najua imeenda makosa kidogo, lakini tutarekebisha. Hata hii maneno ati nimeua watoto ni uongo, ni akina Riggy G wananiwekelea. Mimi unajua ni mweupe kama pamba. Mimi mnajua mimi ni Mkristo, mnajua vile nakaa na Mama Recho, mnajua vile napenda watoto. Hata hii maneno niliua watoto kanisani ni uongo, siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi watu ya Nyamakima nimepanga maneno mzuri, nimekaa na wataalamu, nimeunda mambo mpya. Hii ya bottom up imekuwa na shida kidogo. Huyu Riggy G alileta fitina, haikufanyika vizuri. Saa hii watu ya Nyamakima, mkiniongeza miaka 5 nitaongeza muende mpaka Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Pia mimi naomba msamaha. Mimi nilikuja hapa na Sakaja, tukaenda rumu moja hapa juu, si ndio? Nikamwambia msaidie kijana hiyo anaitwa Sakaja. Kufika hapo wameshikana na Kasongo, wameumiza wachuuzi, wameumiza kila mtu. Watu wanawindwa kama kuku, watu wanafukuzwa hapa kama panya. Huyu Sakaja ni one term, si one term. Sakaja ni one term, si one term. Wangapi wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende? Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, sisi tumesikizana katika upinzani. Mimi Riggy G niko pale, Kalonzo Musyoka ako pale, Matiang'i yako pale, Eugene Wamalwa ako pale, huyu Martha Karua ako pale. Tutasikizana, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Tumekubaliana?
Tukisikana ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukisikizana ni Martha Karua mtampigia kura. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, tukisikizana ni Matiang'i, na tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, wakiamua ni mimi, nitakimbiza huyu Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nyamakima hoye! Nyamakima hoye! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Nyamakima hoye! Weka sauti vizuri. Asanteni. Nyamakima hoye! Mimi ni Kalonzo Musyoka Mani Steve. Si unaona leo nimevalia combat ofisi ya Inspector General Kanja. Kusikia tunakuja Ruto akaambiwa toroka. Sasa Kanja na Ruto ni sampuli moja. Hatuwezi kuruhusu Kenya hii itawaliwe kimambavu. Jana wameua watu wawili Kitengela na wengine zaidi ya 50. Ukienda kuvamia kanisa na magumu, wakati umefika, yote yale ambayo jua mambo haya yote. Hakuna mtu kuanzia Ruto mpaka Kanja ako nyuma ama ako zaidi, ako juu ya katiba ya Kenya. Tumekuja tuwaeleze hiyo haki zenu, kwa hivyo msiogope. Kenyatta wakati ule alisema kanyanga nchi yako kwa raha na furaha na usiogope chochote. Na tunasema tukimtoa Ruto, Kenya itatawaliwa kikatiba. Mambo ya wizi wa mali ya umma. Ruto hata kuwepo kujaribu kuuza our international airport. Mimi na ndugu yangu Eugene tulienda tukamkomesha. Alikuwa anataka kuuza Kenyatta JKIA. Sasa unasikia anasukuma kabisa pipeline. Ameuza Safaricom na hizo pesa zote anakusanya ataanzishe mpango ambao tunajua hauaminiki. Yeye mwenyewe hawezi kuaminika. Kwa hivyo tumezunguka dunia nzima na tukaambia dunia nzima, Kenya tuko tayari kama watu wetu wa Bangladesh. Juzi majenzi wa Bangladesh ambao walisaidika sana kimotisha, walipata motisha kutoka jenzi wa Kenya, alipeperushwa Prime Minister wa Bangladesh akahamia India kwa helikopta. Na juzi wamechagua serikali mpya kwa asilimia zaidi ya 70, overwhelming. Na hapa Kenya tunaona itakuwa namna hiyo mwaka ujao. Ni kweli si kweli? Harambee! Nyinyi ni one term kusema kweli? Hebu semeni one term, one term, one term, one term. Ati anasema hatuna agenda. Anasema sisi hatuna agenda. Mimi mwenyewe nimewasaidia watu wote hao. Wote nimewasaidia. Ajenda moja mimi nilimtoa kamba Ruto huko ICC, lakini mauaji ambao wanaendelea nayo sasa, tunaunda faili mpya, faili mpya kutokea 2023 wakati mimi na baba karibu tuuawe Mathare, watu vijana 670 waliuawa na yule mtu alikuwa anaitwa Bungei. Wakati huo Ruto, Raila karibu auawe. Katoka Mathare 2024, Gen Z wakasema kaeni nyuma, ngoja tukatae mambo ya ushuru. Hiyo ushuru ndio ndugu Riggy G amezungumzia zaidi. Nyinyi watu wa Nyamakima muna tabia nzuri sana, mnakusanya pesa baina yenu, mnaenda hata Uchina mnanunua container moja inanunuliwa na watu 10. Ruto akisikia hiyo hataki kulala, anataka mtolewe ushuru. Hii ndio tunahakikisheni, ni lazima small enterprises wapatiwe nafasi ya kwanza. Nyinyi ndio mnaajiri Wakenya wengi zaidi kushinda serikali ya Ruto. Kwa hivyo lazima msaidiwe. Ni lazima msaidiwe. Vile naona hapa kutoka hapa kwenda Nyahururu, Gilgil, mkifanya usafiri pia mnauza vitu ambavyo vinaizia kuinua maisha ya watu wetu. Kwa hivyo sisi tuko pamoja nanyi. Sisi hatutarudi nyuma. Sisi tutahakikisha Ruto ni one term. Mtatusaidia? Tarehe 29 mwezi wa 3 IEBC wamesema kwamba wataanzisha upya mass registration. Walikuwa wakitarajia watu 6.3 million watachukua kadi za kupiga kura, lakini idadi hiyo haijafikiwa. Tunasema vijana Gen Z, kwanza mtu wa Kenya ni haki apatiwe ID. Tunajua Ruto ana mipango kukanyagia wale watu ambao wanasema ni one term, vijana wasipatiwe vitambulisho. Na vitambulisho ni bure. Ni lazima mwananchi wa Kenya akifikisha miaka 18 apatiwe kitambulisho bila kunyanyaswa. Akifanya hivyo achukue kura. Wangapi watafanya hivyo? Sababu hiyo ndio silaha. Si Ruto aliamurisha vijana wapigwe risasi kwa miguu. Si ni kweli? Si mulisikia akisema hivyo? Kiongozi gani duniani ambaye anaamini demokrasia anaweza kuamrisha watu wako wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tunasema Ruto, na sisi tutampiga risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi Ruto? Lakini risasi yetu ni one touch. Apigiwe kura, tumpigie kura, tumpige risasi ya kura mpaka asije akajaribu tena, asije akadhubutu kuchezea maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi sana Nyamakima, Nyamakima oye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Si unaona mimi kimajeshi kama skanja. Mimi niko tayari kukomboa Kenya. Wewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yetu hii? Asanteni sana na ndugu Riggy G, twakupongeza kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Ruto akisikia Gachagua anywhere ni polisi ni nini, lakini leo Kenya imeungana yote. Wacha Riggy G, ukimshika ukimkamata huyu ushike Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama Natembeya ama Sakaja, no Sakaja, Sifuna. Wangapi wanasema Sakaja hatutaki kusikia mambo yake. Jana ile ODM halisi ya Baba Raila Amolo Odinga ilikutana jana Kitengela. Mnawajua wote, Sifuna, Hamisi, hata msichana wa Raila mwenyewe Winnie mwenyewe Ngo. Sasa tuungane na hiyo kikundi tupeleke huyu jamaa. Wangapi nataka nione? Kwa hivyo wakimshika Sifuna, Sifuna ni wakili na haogopi, haogopi, haogopi. Na hapa ni mawakili wengi hapa. Kuna mwingine anaitwa Nje, ako wapi Njiru? Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru hiyo example, ako wapi yeye? Ndegwa Njiru wakili huyo. Huyo tumeanza kucompile. Barua aliandika Martha Karua ikapelekewa Ruto, Sakaja, sio Sakaja, Sakaja akapelekewa Kanja. Unajua Sakaja, Kanja ni kitu moja. Akapelekewa Kanja, akapelekewa Murkomen, wale wote ambao ni members, na hata Musalia, wale members wa National Security Council. Kuambiwa usalama wa Kenya ni kitu yenye umuhimu kabisa. Hatutakubali muharibu mikutano ya wapinzani wenu. Hatutakubali. Kwa sababu ni haki yao. Ukaona tukiwaachilia hawa wanatumia maguni. Si unakumbuka 2025 Sakaja alisema maguni hawata nyinyi polisi. Kwanza polisi ikapigwa picha dunia nzima ikionyesha polisi wakiwasukuma wakiwasaidia maguni ambao walikuwa wanabeba rungu. Hiyo ni aibu ya Kenya nzima. Mimi nimetoka ng'ambo saa hii. Si mnakumbuka?
Mizizi ya Ruto yote nimekatalia mbali. Hakuna mtu akona haja na mtu anaitwa William Ruto duniani kote. Kwa hivyo mjiandae tumpeleke nyumbani. Mko tayari? Harambee! Wiper! Wiper! DCP! One time ama namna gani? Haya, ngoja huyu ndugu naye anagurume, anaitwa Eugene Wamalwa, ndugu yake mdogo kijana Wamalwa, na hii kazi inaendelea mpaka Kenya iwe truly liberated.
Hebu tusalimiane hewe Nyamakima. Muko one term? Muko one term? Hebu niwaulize kitu. Mimi nilikuwa hapa mwisho, nafikiri kulikuwa na maombi ya wanabiashara wa Nyamakima, tukaja tukasimama nanyi, na wakati huo tulikuja Mheshimiwa Kalonzo na waheshimiwa wengine, na hata tukawa na gavana Sakaja. Wakati huo mlikaribisha Sakaja vizuri sana, mkasema ni gavana mchapakazi anatosha. Lakini saa hizi nimesikia wakitaja Sakaja, naona ni kama kuna shida. Iko shida? Iko shida? Naona ni kama mnakataa mambo ya Sakaja. Mmekataa? Mumesema Sakaja ni one term. Mumesema ni one term. Ujue ninyi Nyamakima mkisema Nairobi yote imesema, CBD yote imesema. Na mimi nawaeleza haya sababu nilikuwa waziri wa Uhuru wa ugatuzi. Ukiona gavana anasarenda mamlaka yake, ujue huyo gavana kazi imemshinda. Ninyi mlikuwa na gavana Sonko wakati ule, akalemewa na kazi kidogo, akahand over mamlaka kwa serikali kuu. Mnakumbuka? Sonko alienda one term ama two term? Alienda one term ama two term? Wiki hii imekwisha. Si umesikia Sakaja gavana wenu amesarenda mamlaka yake fulani kwa serikali kuu. Sijui kama mna habari. Wanasema dalili ya mvua ni nini? Sio ni dalili ya kushindwa kazi. Ukishindwa kazi, mtu wa Nyamakima utaongezewa tena tamu nyingine kweli? Kwa hivyo mnasema Sakaja ni? Hebu nione mikono mnaosema Sakaja one term. Ya Sakaja mshamaliza. Na ya Kasongo je? Kasongo je? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Ujue mimi vile nimeeleza, nilikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Siku moja Uhuru alituamsha mawaziri wote asubuhi na mapema, akatuambia kila waziri tukutane ile terminal, nafikiri iko kule Mombasa Road. Akasema wanabiashara wa Nyamakima wameleta shida kabisa, mambo ya container. Mnakumbuka hiyo mambo? Lakini kuna jamaa alikuwa naibu wa Uhuru akaja akachochea hapa Nyamakima. Hiyo siku ndio nilijua kuna shida Nyamakima, na nikajua Nyamakima is like Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. Nyamakima hapa ninyi mkiamua, CBD yote Nairobi yote imefanya nini? Imeamua. Leo nimekuja kuwauliza sababu jamaa yule alikuja akasema ni hustler, anauza kuku na mayai, alikuwa anauza kuku na mayai kule Uasin Gishu. Na akasema ati ninyi watu wa Nyamakima ndio mahasla wenzake. Akasema rafiki yangu Uhuru huwa anakunywa uji ya wazee kidogo, hajui shida zenu. Akasema yeye amezaliwa kwenye State House, hajawahi lala njaa. Uhuru hajui shida ya mwanabiashara wa Nyamakima, mtu wa chini, hustler, mama mboga, boda boda. Akasema yeye ni hustler mwenzenu, atakuja wainue awatoe bottom, awapeleke wapi? Awainue bottom, awapeleke wapi? Watu wa Nyamakima, aliyesema atawainua mkae kama Singapore. Hapa Nyamakima biashara yenu ilikuwa sawa sawa. Hapa mnakaa kama Singapore. Imeharibu biashara, haijaribu. Imeharibu masomo ya watoto wenu, haijaribu. Imeharibu mambo ya afya linda mama, haijaribu. Kwa hivyo kama Ruto ameshindwa na kutekeleza majukumu yake, ya elimu, sekta ya afya na biashara. Si yeye na Sakaja ni same WhatsApp group. Munasema aende asiende? Kaa na ushuru wake, aende asiende? Kasongo na mauaji ya vijana wetu Gen Z. Wakati wa 2023 aliua vijana hapa Nairobi, tukiandamana juu ya ushuru, tukaambia Bwana Ruto, ukiongeza ushuru kwa mafuta utoe 8% VAT upeleke 16%, sio Wamalwa na Kalonzo wataumia, ni wanabiashara wa chini hawa Wanyamakima. Nauli kipanda, ile renji ipande, stima ipande, mafuta yapande, si wanabiashara mnaumia jamani? Hiyo ndio sababu tumesema kando na wanabiashara wa Nyamakima walio na pay slip, awe mwalimu awe muuguzi, hata polisi wanaotupiga tear gas, hawa wote wanaumia, kweli si kweli? Ndio sababu tumesema huyu jamaa na Sakaja wote waende one one. Jana bado ameua vijana pale Kitengela, vijana wawili wamepigwa risasi, wameuawa, watu wamepigwa tear gas, mkutano wa amani kama huu, watu 50 wako hospitalini sasa sababu ya Kasongo na polisi wake. Sisi kwenda kuuliza Bwana Kanja, anatoroka kutoka ofisini asiajibike kwetu. Tuambie Bwana Kanja, IG, you can run but you cannot hide. Tutarudi tena Ijumaa, tutarudi peke yetu, tutarudi na watu wa Nyamakima, tutarudi na wananchi wenzetu hadi ajibike. Utatembea na sisi jamani? Mko tayari tuende pamoja? Hata kwa IEBC pia tunaambia tunarudi hadi watoe Smartmatic, teknolojia walioibia baba kwa sava, wakakataa kufungua sava. Tutatembea pamoja, watu wa Nyamakima. Hebu nione mikono wale wameamua tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you. Sasa tuko na naibu wa Riggy G, ndugu yangu Malala kutoka Kakamega, wacha wasalimu.
Nyamakima oye! Mimi nasikia huyu Kasongo amejua kwamba anaenda nyumbani, sasa ameamua ati ikifika finance bill ya June anadanganya Wakenya ati anapunguza ama anatoa ushuru kwa wale watu ambao wana earn 30,000 and below. Tungependa kuambia Kasongo, tunajua ukora yako. Wewe unatafuta kura na baada ya kukuregesha utaregesha hiyo ushuru juu. Tunataka kama unasema ukweli, kama unataka bei ya maisha irudi chini, wewe punguza importation duty kwanza, ndio tujue kweli wewe unasema ukweli, unataka kusaidia wafanyakazi na wanabiashara. Jambo la pili, mimi nasikia hapa Nyamakima iko magaidi wengine wanaitwa anti-counterfeit. Hao majamaa wanakuja kwa maduka za watu wetu, wanaanza kusema ati hii kitu ni counterfeit, hii kitu ni counterfeit. Mimi nauliza serikali ya Kasongo, bidhaa itakuwaje counterfeit ilhali ilipewa certificate kutoka China na serikali yako, ikakuja hapa port ya Mombasa ikatozwa ushuru, inafikaje kwa duka ndio inakuwa ati hiyo ni counterfeit? Tunasema bora bidhaa imepewa na imelipia ushuru kwa boda, hauna biashara ya kukuja kwa duka ya mtu kusema kwamba hiyo bidhaa ni anti, ati ni counterfeit. Sisi tumesema hao majamaa wa counterfeit, anti counterfeit wakiendelea na hii tabia, tutafanya public arrest. Watakuwa wanakuja kwa duka ya mtu, sisi wenyewe tunakamata hao, tunawafukuza, tunawashika kwa police station. Hakuna kuchukua bidhaa ya mtu yoyote hapa Nyamakima. Jambo la pili, William Ruto wakati ya maandamano ya Gen Z, yeye alishirikiana na Sakaja kuleta goons kuharibu mali ya watu wa CBD. Mnakumbuka hapa OTC alichoma maduka za watu akidanganyishia ati ni wale watu wa kuandamana, akasema atacompensate wale wanabiashara. Hadi leo Kasongo haujai compensate wanabiashara. Sisi tumesema on Friday tunachukua vijana wote wa Kenya, wale Gen Z Ambao walipoteza maisha yao, ukadanganya utawalipa, mpaka leo haujawalipa. Tulisema kwamba wewe na Raila mulikaa chini, mukaeka mkataba, mukasema kwamba jambo la kwanza ni kucompensate Gen Z. Kasongo baada ya kifo ya Raila akaona huyu mzee ameenda, akaamua kwamba hata compensate wale maGen Z, amechukua hiyo pesa amepatia mzee Oburu, ati anatembea na mandege, ati Oburu Odinga. Sisi tunaambia wewe Oburu Odinga, hauwezi kunywa damu ya Gen Z wetu. Tumesema on Friday sisi wote tunaenda kwa IG Kanja tufanye maandamano, tuhakikishe pesa ya Gen Z yote imetoka. Muko tayari? Muko tayari? Na tumeambia huyu Kasongo kwamba hakuna pesa inaweza compensate maisha ya mtu. Mtu akikufa hata umulipe milioni 10. Sisi tumemwambia tunataka kabla mwezi ujao, tunataka ukompensate wale watu. Na kama utaamua ati kwamba unalipa kijana mmoja ambaye alikufa shilingi milioni 3, sisi wa Kenya tumeamua tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, tumtumie pesa shilingi 10 10 mpaka ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake akufe, tuone kama milioni 3 inatosha kuregesha maisha ya mtoto wake. Huyu jamaa ni muuaji, huyu jamaa ni mwizi. Na mimi nawaambia Wakenya, kama mnaona vile Kasongo anatufanya hivi saa hii, na hii ndio tamu yake ya kwanza, mkimpatia tamu ya pili, hata wewe Riggy G utakuwa unatembea na kinyasa hii town. Huyu jamaa atatunyanyasa kabisa. Sasa ni juhudi yetu tuhakikishe huyu jamaa ameenda nyumbani. Sisi tumejitolea maisha yetu. Amejaribu kutununua, tumemwambia sisi tunapenda pesa lakini hatutaki pesa ya damu. Mumeona kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Natembeya na Sifuna tumeshikana, tunafukuza yeye Western, hatapata kura hata moja kule Western. Mumeona kule Nyanza, Orengo, Babu Owino, wakina Karoli wameshikana, wamemfukuza kule Nyanza. Mumeona huko Ukambani, huyu Kalonzo amefunga Ukambani yote na Eastern yote. Kule Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu amefunga kule. Na hapa kwa mlima, Riggy G amekamata mlima, hakuna mali Kasongo anapitia. Sasa hii mambo Kasongo anatudanganya ati ataiba kura. Mimi ningependa kuambia Kasongo, deputy wako ambaye alikusaidia kushinda kura ama kuiba hiyo kura alikuwa huyu Riggy G. Secretary General wako alikuwa mimi. Sisi tumekutoka. Tunajua siri zako zote. Hakuna kura Kasongo ataiba. Tutachunga kura yetu na ataenda nyumbani. Unajua huyu Kasongo, unajua kwa nini ametetemeka? Niwaambie, tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa tumeshika kabisa. Hakuna mali anaenda. Anajipiga tu kifua, lakini hakuna mahali huyu mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii. Akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni lazima tuambie Wakenya nani aliua Amolo. Niandike nisiandike? Nitoboe nisitoboe? Nataka kuwauliza swali nne, mkipata ndajua nyinyi mko chonjo. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, Mupate sura ya huyu Eugene Wamalwa na sura ya William Ruto, mtapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Kalonzo Musyoka na huyu Kasongo, mtapiga nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapiga nani kura? Ati mtapiga nani kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa yote, sidhani kama mtapata. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigana ni kura? Ati mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyu mtu ni bure kabisa. Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Mwago ambaye ni mjumbe wetu wa hapa Starehe.
Nyamakima oye! Nyamakima oye! Vijana fire! Vijana fire! Leo ni siku kubwa sana, nimesema nilete viongozi wa United Opposition. Si ni kweli? Ili waone hizi sura za watu wa Nyamakima. Hakuna mtu hapa anapiga smile, si ni kweli? Ni kwa sababu ya venye Kasongo ameharibu biashara zetu. Ni kwa sababu venye Kasongo ameharibu uchumi wetu. Ni venye wa Kasongo anaharass wanabiashara. Nikasema leo hii wakuje hapa ili wafanye mkataba na watu wa Nyamakima. Watu waambie wakichukua serikali kama watu wetu wa Nyamakima. Vijana mpo? Vijana mpo? Si tunasema hivi kama wana CBD. Nairobi kitambo ilikuwa na viongozi wawili. Ilikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga marehemu. Si ni kweli? Sasa marehemu ashalala. Uhuru Muigai Kenyatta ameretire. Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Nani kiongozi wa CBD saizi? Si ni Riggy G? Kwa hivyo sisi tunakaribisha Riggy G hapa Nyamakima na tunasema Kasongo must go. Kasongo must go. Huyo muuaji must go. Ili biashara zetu ziamke, Kasongo must go. Ili tumalize mauaji CBD, Kasongo must go. Ili tufanye wizi iishe hii Kenya, Kasongo must go. Na sisi tunasema namna hivi kwa vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Tukienda kwa chama zingine tunaambiwa uongozi wa vijana ni kesho. Tukienda kwa chama ingine kama ODM tumeona inafukuza vijana Sifuna na Babu Owino, si ndio? Tukienda kwa UDA inapiga vijana risasi, lakini tukikuja kwa DCP tunaambiwa DCP ndio home, si ni kweli? Si mimi ni kijana? Vijana mpo? Mtakuja DCP? Wangapi wako tayari tuingie DCP, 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 DCP?
Asante.
Asante sana na Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Asante sana.
Asante.
Wapi top shot Gachagua, Gachagua, top shot, top shot, top shot, top shot, top shot.
Haya.
Haya, asanteni sana.
Tuko sasa na Mheshimiwa Mejja Donk wa Embakasi Central, atusalamie pia.
Harambee! Harambee! Hey. Hey. Kasongo ende asiende? Watu wa Starehe mumenifurahisha. Kule kwetu Kayole kunaitwa Embakasi Central. Wote tumesikizana. Hapo tunasema ni one term. Na hapa Starehe nyinyi mnasemaje? Mnasema nini? Ndio watoto wetu waweze na masomo ikuwe mzuri. Ruto must. Ndio tuweze kulipa bill za hospitali. Ndio waache kuiba hii pesa ya SHA. Ruto must. Ndio waache kuuza mali ya serikali, kuuza hii Safaricom, kuuza hii Kenya Airways. Ruto must. Na hiyo tunaweza kufanya tukihakikisha tumeregister kama voters. Na tukiregister kama voters, tarehe ikifika mwezi wa 8 tutokelezee wote, tuhakikishe tumechagua candidate wa United Opposition na tuseme Kasongo must. Asanteni.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Gakuya ambaye ni gavana mtarajiwa wa hapa Nairobi.
Nyamakima harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Eugene Wamalwa harambee! Na Nairobi kwa nyumbura harambee! Asanteni sana watu wa Nyamakima. Yangu leo ni kuja kukemea utawala mbaya, utawala wa kijana tulichagua tukifikiri kijana ana umaarifa, wa kuongoza jiji. Kijana leo ukiangalia barabara hii tumepitia hapa Posta, hiyo sio kama bara, ni kama shamba. Ukiteremka hii barabara yote kwenda Kirinyaga Road kwenda mpaka Kariokor ni shamba. Sasa wana Nyamakima, mnalipa kodi ama hamulipi kodi? Mnalipa kodi. Huyu jamaa mnaita Dimples, kodi ya Nairobi anapeleka wapi kama maendeleo hakuna? Ukiangalia Nairobi, utembee hapa Shauri Moyo, utakuta barabara mzima imefungwa na takataka. Ukiingia Wakulima Market imefungwa na takataka. Sasa huyu jamaa, juzi nimeona baba yake anasema ati Nairobi imekuwa ni city of garbage, na anasema ataingilia ati ili aweze kuokoa kijana yake. Lakini tunasema kwa sababu budget ya Nairobi County imekuwa ikihesabu hiyo department zote, tungetaka kabla ya mkataba tujue pesa za Nairobi zile kodi tunalipa zitakuwa zikiegezwa kwenda wapi, kama serikali kuu ndio itakuja kuchukua hatua za transfer of services. Na tunasema kama kutafika mahali iwe serikali kuu itaingilia, lazima kuwe kuna mkataba, mkataba ambao uko kwa makaratasi. Hatutaki watu kutumia ukora wa kukula pesa ya serikali ya juu wakisema kwamba wanafanya subsidy kwa serikali ya chini ya ugatuzi. Kwa hivyo tunasema kwamba tungetaka wa Nairobi wajue ukweli ni nini inatendeka katika hiyo partnership hiyo mnatuambia. Ile kitu kingine ni kwamba tuna public participation. Msiendelee kufanya mambo Nairobi kama Nairobi ni yenu. Mjue Nairobi ni ya wenyewe wenye kupiga kura. Kwa hivyo tunawasilikia kwamba mkiwa na jambo lolote mkumbuke kwanza wananchi na mnawapatia kibao mbele. Ile ingine Sakaja na kuuliza wewe unachukua kodi signboards za maduka hapa, alafu usiku unapomoa hizo signboards, unasumbua wanabiashara namna gani? Kama umetoa ma signboards, warudishie pesa yao. Ile jambo ingine nikataka kusema, nyinyi mmekuja mkachukua data ya special table ya KRA, mkasema mtawaondoa watu wa biashara kwenye level ya ulipaji kodi. Mpaka wa leo hiyo imekuwa hiyo ni kama ndoto. Tunasema hivi, ni lazima tuchunge wanabiashara wetu na ni lazima tuwapatie incentives ili biashara ziweze kuimarika. Na nawauliza nyinyi mmekataa kulipa pending bills. Wewe Kasongo haulipi pending bills za national government, ndugu wako Sakaja halipi. Mnataka watu wa kila siku kazi yao ni kupigiwa kengele na maauctioneer. Mnataka watu wafanye nini? Mpaka leo tuko na mama moja hapa bypass amefariki kwa sababu ya kunyang'anywa pesa na county, milioni zake 36, matinga zake zimechotwa zote, zimepigwa mnanda. Tunauziwa vitu zetu tukiwa na gavana. Mimi niwauliza wa Nairobi, muosho ni moja wa Sakaja kwenda nyumbani, kwa sababu yeye ni sawa na hata huwesema kama wale vijana wa mtaa, lakini tungetaka kurudisha Nairobi mahali yake. Na kabla mdosi unifukuze, niko na chairman wa Nyamakima na kuna maombi, wacha tusikie jambo moja pekee yake.
Sawa sawa, David Njoroge.
Harambee! Mimi naitwa David Njoroge, chairman wenu hapa Nyamakima. Si tuko na Amo na tutakuwa na Bazenga. Riggy G ashikilie pale juu na wenzake makiwa na Malala, na hii historia ya Nyamakima ikiandikwa, page moja itakuwa ya Riggy G. Ulikuwa deputy president, ulisimama na sisi. Mimi mwenyewe na timu yangu tulikuja kwako Karen, ukatuambia mtaingia gazebo, mkaingia gazebo 30 minutes. After that tukakuja ukatuambia maneno yote imetengenezwa, alafu Ukaunda kikosi cha government agencies kwa ofisi yako. Tulikuwa tunakutana kila Thursday. Mimi mwenyewe nilikuwa na chair meeting ya KRA tukishikana na commissioner wa customs, na wewe ndio ulituwezesha kufanya hivyo. Kama Riggy G alisimama na sisi, tutasimama na yeye. Si alisimama na sisi? Tulienda kwake container ikiwa 3.5, tukatoka after 30 minutes, tukatoka ikiwa 2.5. Si huo ni mtu wetu? Tusimame na mtu wetu. Nani anasema Riggy G? Riggy G, Riggy G, Riggy G. Na mutoke nyinyi wenye hamna kura hapa. Watu wengi hapa Nairobi mnafanya biashara hapa, mnarudi nyumbani Kiambu. Chukueni kura hapa Nairobi ndio tuingize bazee. Namo, asanteni.
Haya, tumekubaliana na Nyamakima. Mimi najua wafanyabiashara yetu wameumizwa sana na Wachina, si ndio? Wachina wameingia hapa kuliko wafanye biashara kubwa ya manufacturing, wakuwe na factory kubwa, watuuzie mali yao, tukuje tuuze. Wanatuuzia mali alafu wanakuja kufungua duka dogo hapa, alafu wanafanya kazi ya hoka. Hiyo ni maneno tukiunda serikali haitawezekana. Wa China wafanye biashara kubwa kubwa, tuende kwao China tununue mizigo, tukuje tuuzie watu hapa. Hata tukubali ati wa China wanafanya kazi ya duka kidogo kidogo, ati wanauza mali huko rejareja. Kwani sisi hatuna watu ya kuuza mali rejareja? Na unajua huyu Kasongo amefanya biashara na hii wa China. Sisi hatuna ubaya na wa China. Tunataka mungoje sisi huko China, mtuuzie mali huko China, mkae huko, mali tulete hapa tuuzie watu wetu. Mkiwa mnataka kuja Kenya, muende industrial area, mfungue factory kubwa, mfanye manufacturing, mtuuzie mali huko. Lakini kuja hapa Nyamakima, kuja hapa Gikomba, kuja hapa Taveta Road, wa China hiyo maneno hatutaki. Na hatuna shida na nyinyi, lakini tunataka tuheshimiane. Kila mtu aheshimu mwingi. Tumekubaliana watu wetu. Mimi unajua tulipata hasara kubwa. Huyu Kasongo alitudanganya tufanye harusi na yeye. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Makosa kubwa. Kufika mtoni akatuambia tushuke. Tukasema tena milele hatutaenda harusi ya mtu yeyote na gari yake. Wewe ukitaka harusi na sisi tutakuja na gari yetu tufanye harusi. Huyu Kalonzo Musyoka ako na gari yake, mimi niko na gari yetu. Huyu Kalonzo tukifanya harusi tutakubaliana harusi itakuwa wapi. Akuje na watu yake na gari yake, mimi nikuje na gari yetu, tuongee hapo kwa harusi. Harusi ikiisha, kila mtu aingie gari yake arudi wapi? Na gari yetu ambaye tumeunda inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DC. Na nimwambie, mimi si mjinga. Ile hasara tumeenda, hatutaenda siasa yoyote ya Kenya bila chama chetu. Hapo ndio tuliangukia. Huyu Raila marehemu alikuwa na chama kubwa sana ya ODM. Alikuwa hata hachaguliwi, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu alikuwa na chama moja kubwa iko na nguvu. Sisi tumepata hasara. Wale wabunge wetu wote walinunuliwa na Kasongo. Waliuza sisi wakanunuliwa, tukabaki hatuna askari. Sasa going forward tutakuwa na chama chetu ya DCP na watu wote watakuwa kwa hiyo chama. Na wasaliti ya jamii, wale watu walisaliti nyinyi, tuwafukuze wote waende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na unaona, nimeona wanajaribu kubadilisha debate. Wameona tumesukuma Kasongo kwa ukuta, vile ameua watoto, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu biashara, tumemsukuma kwa kona. Sasa Kasongo na watu yake ya UDA na ile ODM badia wanabadilisha lugha. Ati nani atakuwa naibu wa Ruto? Oh, sijui ni Soprano, oh, sijui ni Oburu, oh, sijui ni Wanga. Wewe Kasongo, hata ukichukua Soprano akuwe makamu ya rais, utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukichukua huyo mzee Oburu akuwe naibu wako, utaenda wapi? Hata ukichukua Gladys Wanga utaenda wapi? Hata ukija hapa Nyamakima uchukua huyu chairman wa Nyamakima akuwe naibu wako, watu ya Nyamakima watakupeleka wapi? Sisi hatuongei mambo ya naibu wa rais, hiyo ni mambo kidogo, haihusu sisi.
Mambo shida yetu ni Kasongo. Na ile watu wanatembea na Kasongo. Muchera na Mukodo. Muchera na Mukodo. Muchera na Githinji. Muchera na Moishi. Muchera na Muragani. Hao watu yote wanatembea na Kasongo ni vibaraka wake. Si ndio? Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, oh, tunataka kiti ya naibu wa rais. Ate huyo Soprano asiguswe. Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili. Alikuwa anaambia Ruto, wewe Ruto, kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wana akili, wakapewa pesa wanifukuse, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii Wakikuyu, hii ni watu bure, pelekea mahindi na maharagwe. Anasema aje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia. Akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume. Alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini. Ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot si robot? Ni robot, ni robot. Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Wewe Soprano. Chukua ndege hapo. Tafuta maharagwe. Tafuta mchele. Pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure. Wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua. Sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani husikii? Ni bure si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee. So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku. Ati unatuambia ati utatupatia deputy president, ati ndio uchaguliwe na watu ya Mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima, amechaguliwa na kura, ukamfukuza, ukaweka robot. Sasa wewe ujitayarishe, vile ulifukuza Riggy G, watu ya mlima, watu ya Kanairo wataamuka saa 9 kupeleka wewe nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Na huyu mtu anaita ati sisi wa kabila. Ati sisi kwa sababu tumemkataa ni wa kabila. Tukichagua Ruto alikuwa Kamau. Alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Mutinda. Alikuwa anaitwa Nyaga. Alikuwa Mkikuyu. Alikuwa Mumeru. Alikuwa Muembu. Alikuwa Munithi. Si alikuwa Mkale? Si tulimchagua? Sasa anafikiria ati sisi tuko na contract na yeye. Tukiamua hiyo kura yetu tumunyang'anye, tupatie hii Kalonzo, atadu. Atadu. Sisi tutafanya vile tunataka na kura yetu. Si kura ni yetu. Tukipatia huyu Kalonzo iko makosa? Tukipatia Matiang'i iko makosa? Tukipatia Eugene iko makosa? Na tukiamua Riggy G mtoto ya nyumbani achukue, iko makosa?
Wewe William Ruto ulitubeba ufala kama watu ya nyumbani, umetutumia vibaya kama tissue paper, alafu unatutumia soprano atuletee maharagwe, na hii maharagwe ya hivi watu wakikula tumbo ni grrrr. Ni bure si bure? Ametubeba ufala, si ndio? Wewe Kasongo, wewe hujui watu ya mlima, ile maneno hii watu watakuonesha utawajua vizuri. Kura ikihesabiwa ikifika saa 6 ya usiku ndio utajua hii watu ni akina nani. Hawa ni watoto ya Mau Mau, na hawa ni watu iko na mali yao, na ni watu wanapenda heshima. Sisi tunataka mpatiwe nafasi mfanye biashara, si ndio? Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Sakaja aende asiende? Asanteni sana watu wetu, nitarudi tena na tena na tena. Tuko hapa na Brenda. Brenda anataka kiti ya women rep hapa Kanairo. Sema jambo.
Oye! Nyamakima oye! Mimi niko hapa Nairobi County, naitwa Brenda Kangai, nataka kiti ya Women Rep na chama cha DCP. Jambo la kwanza nataka kuambia vijana, msisahau vile Kasongo alituhangaisha 2024, akaua wenzetu na akakataa hata kuwa compensate. Vijana, mtakataa Kasongo? Munasema Kasongo aende, Kasongo aende.
Asante. Thank you.
Jambo la pili, mimi nataka kusema William Ruto ako na ujambazi, ukora, anatoa KRA to KRS, anatumia mabilioni ya pesa. Nyinyi mtaitikia mabilioni yenyu ende bure? Mtaitikia? Kasongo aende one term.
Thank you, brother. Center.
Watu wa Rigathi oye!
Thank you.
Watu wanasema Rigathi oye! Na niwaambie hawa principals wetu ni wajasiri.
Asante, asante brother.
Hawa ndio wanatupeleka Canaan. Ile mnaambiwa sijui mnaenda wapi, hiyo ni kupotea. Mkiona Riggy G, mkiona Kalonzo, mkiona Eugene, mkiona Wamalwa, mjue Kenya inaenda mbele. Vile Riggy G atawaambia ndivyo mtafanya. Akiwaambia mpigie kondoo ndio mtapea. Akiwaambia mtume William Ruto nyumbani, mnamtuma.
Asante.
2027 William Ruto, PO Box Sugoi.
Thank you, thank you, thank you. Tuko na kijana anaitwa Elijah Gige, anataka kuwa MCA hapa CBD.
Hey, harambee! Elijah Ngige, mimi ni trader pale Muthurwa Market na si mimi ni neiba yenyu. Mimi nasimama na chama ya DCP, naomba unichague kama MC wenyu tafadhali, tuko pamoja. Harambee!
Thank you.
Mapema ndio best.
Thank you. Iko mrembo anaitwa Doris, ako wapi? Anataka kiti cha MCA hapa CBD. Doris.
Harambee! Harambee! Mimi ndio mmesikia, naitwa Doris Karemi ama Mother wa Kanairo, na mimi nawania kiti ya MCA hapa CBD. Kasongo akisema vijana wapigwe risasi ya mguu, MCA hapa anapiga wanabiashara risasi ya mfuko. So ninaomba hiyo kiti munitume County Assembly niende niwakilisha wanabiashara hapa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Tunasema unatuambia tunaenda Singapore. Kasongo tutakupeleka Sugoi mapema ndio karibu kabla tufike Singapore.
Asante. Haya, harambee. Nyamakima oi. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Nani ataleta nyinyi? Nani ataleta nyinyi? Mwago. Haya, we Mwago, panga ulete hii watu wa Munyoro. Mkuja huko mkule mali yangu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wa Nyamakima, tunawapenda sana.
One town. Harambee, tunapiga kelele. One town. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One town. Mbuya, umoja, power of unity. One town.
Sema one time. Wewe William Ruto, Wewe muuaji,
One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one term.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Ande asiende, tunasema leo. One time. Mbuya, umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Kelele.
One time.
Tumechoka sasa, we are tired now.
One time.
Ande asiende, tunasema leo.
One time.
Mbuya, umoja,
power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo.
Harambee!
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Tunasema leo
One time.
Mbuya umoja,
Power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one time.
One time. One time.
Harambee, tunapiga kelele.
One time.
Tumechoka sasa,
We are tired now. One time.
Ande asiende, tunasema leo.
One time.
Mbuya umoja,
Power of unity. One time.
Sema one time. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time.
Harambee!
One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Kelele.
One time.
Tumechoka sasa,
We are tired now. One time.
Ande asiende, tunasema leo.
One time.
Mbuya umoja,
Power of unity. One time.
Sema one time.
Wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Sema one time.
One time.
Aya, Tirumu hoi, Tirimu hoi. Hapa si ni Tirumu? Wapi gari ya kwenda Wamunyoro? Wapi? Wapi gari ya Karatina? Oh, Karatina direct hiyo ile. Mimi mnajua ni mtu ya Karatina. Mimi nimepitia hii Tirumu miaka yangu yote. Na hata siku Kasongo alinifukuza, nikamwambia nitaenda Tirumu, nichukue 2NK niende mpaka nyumbani. Watu ya Tirumu hamjambo. Happy Valentine. Tirumu hoi. Tirumu hoi. Mimi nimezunguka Kenya nikisikiza ground. Si ndio? Nikaona nikuje stage ya kwenda nyumbani. Ndio nijue watu ya kwenda nyumbani, watu ya kwenda Nakuru, watu ya kwenda Nyeri, watu ya kwenda Embu, watu ya kwenda kila pahali. Nikuje kusikiza watu ya Tirum munasemaje? Munasemaje? Ate Tirumu munasemaje? Hapa Tirumu ni one term. Hapa ni one term. Wacha mseme kwa sauti ya juu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mambo iko namna hiyo. Tirumu mumeamua Kasongo aende nyumbani. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameiba dawa ya mali ya dawa? Nani ameharibu biashara? Nani ameingilia matatu? Nani ameingilia bodaboda? Nani ameingilia wachuuzi? Nani amedanganya Wakenya? Kasongo aende asiende? Wacha nione wana wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Harambee! Tunataka tukifukuza Kasongo, tufukuze na wale wanamfuata. Huyu gavana wa Nairobi ametuhangaisha hapa Kanairo, anasumbua matatu. Hata nisipokuwa nilikuwa mkali, nilikuwa ofisini, alisema matatu sitoke hapa Tirumu, si mnakumbuka? Nikamwambia ajaribu, si ndio? Anasumbua bodaboda, anasumbua wachuuzi. Huyu kijana anaitwa Sakaja, aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi anasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende? Harambee! Harambee! Sisi tumeamua kutembea jiji ya Nairobi leo tukiwa na Stephen Kalonzo wa Musyoka, si ndio?
Mtoto wa Sekuru, si ndio? Si ni mtoto wa Sekuru? Si alishikilia Mwai Kibaki? Si alishikilia Mwai Kibaki? Tumetembea pia na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo. Huyu Eugene Wamalwa si ndugu yake kijana Wamalwa alishikilia Mwai Kibaki? Nimetembea pia na mtoto wa Mulembe Nation, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Cleophas Malala, si ndio? Pia nimetembea na hii kijana yangu, kijana amejitolea kutetea watu ya Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago. Pia nimetembea na Bazuu, Mheshimiwa James Gakuya anapigania kiti cha ugavana hapa jijini Nairobi. Watu ya Kanairo tumeamua leo Jumatatu ndio tumeanzisha safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Hapo awali tulienda kwa Inspector General, alikuwa ametupatia tarehe tukuje, alituma polisi kuua wamama na watoto pale kanisani pale Othaya, na Inspector General Police amekataa kushika hiyo askari 12 ambaye walienda wakatupiga na wakaua watoto pale kanisani. Na hiyo askari walikula lunch baada ya kupiga kanisa kwa mbunge ya Mathira, hii mtoto anaitwa Amumbi. Tumemwambia Inspector General, tumefika pale akatorokea mlango ya nyuma, anaogopa kukutana na sisi. Tumemwambia siku ya Ijumaa, Friday, saa 3 tutakuja kwako na watu 100,000 kutoka hapa jijini Nairobi. Wangapi watakuja kutupeleka kwa Inspector General Police? Tutasimamisha hii nchi ya Nairobi na tutasimamisha Kenya. Hatuwezi kubali Kasongo atumie Murkomen na polisi kupiga watu kanisani. Vile wewe Kasongo uliua watoto na wamama ukawachoma ndani ya kanisa ya Kiambaa mwaka wa 2007 na umerudia ile tabia yako. Ni muuaji si muuaji? Nani alichoma wamama na watoto kanisani Kiambaa? Nani aliua watoto na wamama Kiambaa? Nani alitumana kanisa Othaya wamama uawe? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Sasa watu wetu tunataka tusaidiane. Tunataka tukifukuza Kasongo tuue nyoka pamoja na mayai. Ni kweli? Nyoka pamoja na nini? Wale wasaliti wa jamii yetu, hawa wasaliti wa jamii ambaye wanauza jamii yetu kwa William Ruto. William Ruto akienda nyumbani, mtusaidie hawa watu pia waende nyumbani. Harambee! Wasaliti waende wasiende? Lakini huyu kijana anaitwa Mwago, huyu kijana ni shupavu, amesimama na watu ya Starehe. Na huyu kijana nataka mnichungie. Mtachunga hii kijana? Huyu kijana alipewa milioni 10 na William Ruto anitoe ofisi, akasema hataki, ametosheka na mshahara amepewa na watu ya Starehe. Ni mwanaume si mwanaume? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Huyu kijana mimi namuamini katika jamii yetu. Ndiyo kijana pekee na ni kijana mdogo, alikataa kuuza watu yake kwa William Ruto. Hao ndio viongozi nataka mnisaidie kwenda mbele, tusipate shida ile tumepata. Mtainua hii kijana? Mtamsaidia? Asante mheshimiwa. Ya mwisho nikimaliza, huyu William Ruto tumesukuma yeye kwa kona. Nimsukume? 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 Yeye anasema hata sisi ni wakabila. Siku wewe William Ruto tulikuchagua, wewe ulikuwa Mkikuyu, ulikuwa Mumeru, ulikuwa Mwembu, si alikuwa Mkale? Tukamchagua, si tumekosana? Ametusaliti, ametudanganya, ameua watoto, aende asiende? Mimi nikwambie William Ruto, sisi hatuna ukabila, tulichagua wewe si Mkikuyu, wewe ulikuwa Mkalenjin, na tulijua tukakusamehe, ulikuwa umeua watoto kanisani, tukafikiria umebadilika, kumbe ilikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo, si ndio?
Alikuja na Biblia akatudanganya. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Si alitudanganya na Biblia? Sasa tumekujua, sisi tumekuelewa, tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Wewe William Ruto, hapana tesa watu ya Mlima Kenya kwa sababu wamekukataa. Sisi kura ni yetu. So utadu, atadu, si tunaweza peana pahali tunataka, na mkiamua mpe Riggy G atadu. Eh? Wewe Kasongo unatubeba ufala. Mimi ninakwambia watu wetu, pahali nilifanya makosa na msamehe mimi. Nikulete huyu Kasongo mlimani na kulete huyu Sakaja. Watu wetu naomba mnisamehe. Mimi sikuwa namjua, alinidanganya na Biblia. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Harambee! Harambee! Pahali alinichanganya na sikuwa najua. Ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tukafika mtoni akatuambia tushuke. Tumeamua tena miaka enda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Unajua hapo ndio alituchenga huyu Raila Odinga marehemu. Hakupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini alikuwa na chama iko na nguvu na watu wazuri, aliingia kwa serikali zote. Sisi tulienda hasara kufuata Ruto bila kufikiria, akatudanganya, tukaenda na chama yake. Hii wabunge wetu wote wamenunuliwa, ni watu cheap, wanatuletea maharagwe na baya hivi. Hata nasikia wazee wakikula hiyo maharagwe, transformer zimezimika. Nyinyi wazee msikule hii maharagwe, transformer italeta shida. Harambee! Ya mwisho nimeona wanajaribu kupindua debate ati oh, Kindiki atatolewa deputy president, sijui wekwe Oburu, sijui wekwe na Kasongo. Wacha nikuambie, sisi hatuna haja nani atakuwa deputy wako. Kazi yetu ni kufukuza wewe Kasongo uende nyumbani. Hata ukiweka hiyo Soprano utaenda wapi? Ukiweka Oburu Odinga utaenda wapi? Ukiweka Wanga utaenda wapi? We are not interested in who is your running mate. It does not matter kwa sababu wewe unaenda nyumbani. Si ndio? Nimeona hii wajumbe wa mlima wakilia, oh, hatutaki kiti ya deputy president itoke mlimani. Oh, hiyo ni kiti yetu. Nyinyi waheshimiwa, mliuza roho zenu kwa William Ruto. Mlikuwa na kiti ya deputy president elected by the people. Mwanaume kamili alikuwa anaangalia Ruto kwa macho, anamwambia haiwezekani. Mkakuja mkafukuza yeye, mkaweka robot. Ni robot si robot? Hii Soprano ni robot si robot? Unajua yeye Ruto anamchezea kama mtoto. Anamwambia wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe pelekea Wakikuyu wakule. Transformer ikitaka kusimika isimike. Huyu mtu ni bure si bure? Ni robot si robot? Hatuna haja William Ruto, nimekwambia jana, hata ukichukua Gikuyu na Mumbi, uwafufue Gikuyu na Mumbi, Gikuyu akuwe deputy president na Mumbi akuwe prime cabinet secretary, tugali tutapeleka wewe nyumbani. Nimemwambia wewe Soprano na wewe Kasongo, hata ukifufua Field Marshal Dedan Kimathi akuwe mkuu wa majeshi ya Kenya, utaenda nyumbani. Nimemwambia Kasongo, hata ukifufua General China akuwe Inspector General wa Police, utaenda wapi? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe mkurugenzi wa National Intelligence Service, utaenda wapi? Hata nimemwambia Kasongo, ukifufua wale wasichana 9 wa Gikuyu na Mumbi, uwapatie mawaziri Wangari, Wachera, Wambui, Waithiegeni na hao wasichana 9 Ya Gikuyu na Mombi, wa Kikuyu na watu ya mlima wamemalizana na wewe, na haiwezekani, hawatakupatia kura yao na hautaona kura yao milele na milele. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Huyu Kasongo mnaweza rudi kwake? Hata mimi Riggy G nikirudi kwako, hawa watu wataniwacha. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na nimemwambia hawa watu ya Kasongo, muwache hii tabia muko nayo ya kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apewe heshima yake. Yeye hapana rika yenu. Uhuru huyu ni mtoto wetu, ni ndugu wetu, apewe nafasi apumzike kwa heshima, si ndio? Ati wanasema ati ODM, ati Uhuru ndio amesambaratisha ODM. Ruto alinunua kwa mabroka ine, akachukua deposit, akapatia Junet deposit na Gladys Wanga na ile mzee anaitwa Obu. Hiyo mzee hata kuhesabu hiyo pesa ni si ndio? Wakauza ODM nusu, ka ODM kidogo ndio kameuzwa kwa Ruto. Ile ODM kamili ile ya baba iko na Sifuna na Babu Owino na iko kwa one term. Harambee! Sasa hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani na Pwani, si ndio? Wakisaidiana na Jicho Pevu. Matiang'i amefunga Kisii, Babu Owino amefunga Nyanza, si ndio? Huyu Malala na Natembeya na Eugene Wamalwa amefunga Western, na Riggy G amefunga wapi? Amefunga wapi? Mimi nilimwambia Kasongo usiguse muli, aligusa hakugusa? Imeteleza haijateleza? Sasa huyu Kasongo we have cornered him. Now as we speak, Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo aende asiende? Wangapi wataamuka mapema kufukuza Kasongo? Wangapi? Mimi nataka niseme nikimalizia, ndio nipatie viongozi. Mimi Kasongo na kuheshimu, lakini sikuogopi. Wewe ulinifukuza kazi ukasema niende wa Munyoro, ukadanganywa na Ichung'wah ati nitasahaulika baada ya wiki 3. Sasa ni mwaka moja unusu. Sasa Riggy G ako na umaarufu kuliko siku alikuwa kazini kama deputy president. Harambee! Na Kasongo, mimi nilikusaidia ukakuwa rais, kweli ama uongo? Mimi Riggy G nilikusaidia ukakuwa rais, ndio nitapanga nisaidiane na Wakenya, tutakupeleka nyumbani asubuhi mapema. Na mimi niseme kazi ya kujenga ni ngumu kuliko ya kubomoa, si ndio? Kazi ya kujenga ni ngumu kuliko. Mimi ndio nilijenga huyu Kasongo, mimi ndio nitasaidia kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wangapi wanasema tubomoe, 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 tubomoe? Harambee! Harambee! Munapenda Kalonzo Musyoka? Our cousin. Ni cousin wetu. Msalimie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante, asante, asante ndugu Riggy G. Hey, hey, hey. Aya, aya, aya. Hapa ndio Tea Room. Hapa ni Tea Room. Tea Room hoye! Tea Room hoye! Sikia maneno. Tumekuja leo tuonane nanyi na tumezunguka Nairobi. Bado tutazunguka. Tulianza pale kwenda kwa Inspector General wa polisi. Akatukia tunakuja, akaambiwa na Ruto atoroke, akatoroka. Lakini tumempa nafasi moja. Tukamwambia sisi tunarudi Ijumaa. Na vile ndugu Riggy G ameuliza, tukienda kusalimia Inspector General, mtatunga mkono? Mtaenda na sisi? Wangapi ataamuka tuende na wao kusalimia huyo jamaa? Na tuna sababu muhimu zaidi. Tumesema watoto wa Kenya wameuawa ya kutosha. Waliuawa kuanzia 2023 wakati wa maandamano. Unakumbuka hata wako Kioni alikuwa anasema, tulikuwa tunamuita madhuburia, tulikuwa tunasema high cost of living.
Raila alikuwa bado yu hai. Tulienda na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua karibu tuuawe Mathare. 2023 vijana 70 waliuawa. 2024 vijana wakatoka sema ushuru wa Kasongo ni too much, hatutaki ushuru kwa sababu unaathiri uchumi wetu wa Kenya, na wanataka transparency. Wakauawa wengine 70 na zaidi, na wengine wakaumia, wako mahospitali, wengine bado wazazi hawajui wako wapi. Akaanza muupo mwingine muundo wa kuchukua vijana anaweka chini ya boot na alafu anafanya abduction. Ikatokea muundo mwingine wa abduction, bado nawapa sababu za kwenda kwa Kanja Ijumaa. Alafu hiyo muundo ikapinduliwa na Sakaja, akasema sasa polisi tutawatafutieni wasaidizi. Wakatafuta magun, wanabeba rungu, na hiyo goons ndio walienda kanisani Othaya wiki mbili zilizopita, wanabebana polisi na magun, wanatupia kina mama tear gas na watoto wachanga wakiwa kwa kanisa. Hata mwenyewe padri anatoka anavalia ile manguo ya pastor wa PCA ama ACK, anatorokea wapi? Kichakani. Tuna sababu ya kwenda kwa Kanja Ijumaa. Na kwa hivyo jana peke yake watu wengine wameuawa wawili Kitengela, vijana wawili wanapigwa risasi wanauawa, wengine wakaumia wengi. Mwenye kutoa amri hizi ni Kipchumba Murkomen, anaamurisha Sakaja na Kanja ni timu moja. Na kwa hivyo sababu za kwenda kwa Kanja Ijumaa ni kumwambia Wakenya hawatavumilia tena mtoto mmoja wa Kenya auawe na polisi pasipo sababu. Wangapi wanasema lazima tuandamane zote kwa Kanja? Na watu wa Kenya hawatavumilia wale masubaru kuchukua vijana usiku na kukuweka ndani ya mabutu. Wakenya wamekataa. Wakenya wamekataa mikutano ambayo Riggy G na Wamalwa na Kalonzo na wale wengine tukienda tunatupiwa tear gas, na wewe unaingia kwa ndege unaenda kila mahali unasema unapeana nyota, pesa ambazo zimetolewa na shirika la benki ulimwenguni World Bank, na kuzifanya ni zako mwenyewe. Hii ni mali ya dunia ya World Bank, unazitumia kukampeni kwa mwaka ujao. Sisi basi hatutarudi nyuma mpaka tushikamane, tupeleke Ruto nyumbani. Nyinyi mko tayari? Tuna sababu ya kwenda kwa Kanja. Sababu Martha Karua kwa niaba yetu aliandika barua akampelekea Kanja, haya, alafu ingine kwa Ruto, nyingine kwa Mudavadi, nyingine kwa huyo Murkomen, wale members wa National Security Committee. Mimi nikiwa makamu wa Kibaki nilikuwa vice chairman wa National Security Committee. Wakati tuliamua kwa mfano kupeleka majeshi yetu Somalia, Kibaki na sisi wenzake tulikuwa tunajizuia watu wasitoke Somalia waje watumalize huko nyumbani. Mambo haya na muhimu. Hiyo barua Ruto na wenzake hawajajibu. Mimi nimetoka ng'ambo siku mbili tatu zilizokwisha, nimetoka hata huko Marekani, niko na marafiki wengi. Tumekata mizizi ya Ruto. Hakuna kwanza, jina Ruto linanukia vibaya zaidi kwa sababu ya mauaji, kwa sababu ya mauaji. Hata ameingilia hapa Sudan, dhahabu kutoka Darfur inatolewa Sudan, mahali kuna vita baina ya watu wa timu moja inaongozwa na President Burhan na ingine Hemedti ambaye anaishi hapa Kenya. Wao wanatoa dhahabu kutoka Darfur inapitishwa uwanja wetu wa ndege, alafu kupelekwa Uarabuni, inaitwa blood gold. Ameharibu sifa ya nchi kwa kuingilia mataifa. Sisi wakati wote, hata wakati wa Moi na Kibaki na Uhuru Kenyatta, hatukuwa na tabia ya kuingilia masuala ya ndani ya nchi jirani, na ndio tulisaidia South Sudan. Mimi mwenyewe nikawasaidia Sasa wako na serikali yao, hata huko hatakikani. Anataka kuchukua mafuta yote ya kutoka South Sudan. Hata anasema mafuta ya South Sudan badala iende ipitie Port Sudan, anataka anunue Kenya ichukue mafuta ya South Sudan. Karibu tupigwe vita na watu wa South Sudan. Mambo ataambia ni sababu zote za kwenda kumsalimia Kanja, lakini tumemwambia Kanja akituita kesho tutamheshimu, ni mmoja wetu, because mimi sitaki huyo Kanja pengine anashurutishwa na hao wakubwa wake. Police, their clarion call ni utumishi kwa wote, lakini ile iliyoko ni utumishi kwa Ruto. Ni lazima polisi iwe kutumishi kwa watu wote. Wao wenyewe wanaumia, wanakata mshahara, wanalipa kodi, watoto wao hawajaenda grade 10, wao pia wanalia, lakini wanatuambia tuvumilie tu, tuvumilie tu. Wanatumana habari, wanasema tuko pamoja nanyi, hata tukiwatupia tear gas ni vile tumeamrishwa. Wao sasa imefika wakati Wakenya wanataka uone wazalendo ni kina nani. Nikiwaambia, nikiwapatia Wiper, unajua tulibadilisha jina from Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Movement. Sisi ni wazalendo halisi na tutaungana na tukisikiliza ground ya Riggy G na DAP ya ndugu huyu, na hata tunasema ndugu zetu hao wanadhulumiwa wa ODM, kina Sifuna na kina Babu Owino, wakuje tuungane, tupeleke huyu jamaa nyumbani mapema. Wangapi wanasema wakuje tuungane? Kwa hivyo nikisema Wiper, niambie komboa Kenya. Wiper. We mzalendo uko tayari kukomboa Kenya? Wiper. Nikisema komboa Kenya, sema one term. Komboa Kenya. Harambee. Tea room. Mimi pia nilikuwa naelekea kutoka tea room naenda Meru. Mimi nilisoma Meru huko, kwa hivyo njia za kwenda Meru pia ziko hapa, na nikikosa njia nikifika Embu naenda Sekuru. Kwa hivyo tea room ni kwangu pia. Wacha niwatambue kwa niaba ya wenzangu wa chama cha Wiper Patriotic Front, because kabla nimpatie audit. Hawataongea. Jameni, what is your problem? Yaani watu wetu wenyewe. Anaitwa Nora Bosibori. Hata ongea, nataka tu muone. Alafu kuna wakili pale Ndegwa Njiru. Unajua sisi hatuna tofauti ya DCP na Wiper. Sisi ni kitu kimoja, ama sivyo? Kwa hivyo na tunataka tufagie Nairobi hii, hakutatokea mtu ambaye atachaguliwa na chama cha UDA, hata kutoka MCA mpaka gavana, ama sivyo? Na zote tunaungana. Huyu mtu anaitwa Sakaja ameumiza watu, sasa anataka kupeana Nairobi kwa mtu huyu ambaye anaitwa Zakayo. Asante. Ile pengine msikie tu sauti ya msichana huyu. Hatari sana, anasomesha kompyuta.
Kanairo power! Gen Z power! Mimi natoka kule Dagoretti North, kuna mama pale mkatili, mama mbaya sana alifukuza Riggy G. Tuseme aende asiende? Aende asiende? Alipatiwa 10 million, akaenda Bomas, akafukuza Riggy G na akapiga vijana wetu. Sisi kama wamama wenye tumezaa tunasema tujazaa goons. Kwa hivyo mama mkatili afanye nini? Afanye nini? Kasongo, Kasongo. Asanteni.
Basi nitampa anza kutupa tear gas.